So hii clip ya kwanza ni about ile constitution yenye ilikuwa passed 2010 in Kenya, yenye ilikuwa about land nini, so watu kumisinterpret hiyo constitution, that is Makokha na Lichoti Kokoto.
Alphonse Makokha Makacha
Ni mimi mheshimiwa.
na Tobias Lijodi Kokoto
Yes.
Ndio mimi hapa.
na wengine wenu ambao hawako hapa kotini, mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu mlivamia shamba la Bwana Ondiek Nyuka Kwota na kuharibu mali kwa kukata miti, kuvunja ua na pia kuanza kugawana shamba lake bila idhini yake, mkidai ya kwamba eti katiba mpya ilikuwa imesema hivi mfanye hivyo.
Hawa wako.
Mnakubali mashtaka leo ama mnakataa? Wewe mshtakiwa wa kwanza.
Mi nakataa kwa sababu nani shamba anakuacha na kubwa na sisi hatuna kitu hata kuota hata nusu hakuna. Alafu anaenda na shamba kubwa namna hiyo na inakaa hakuna kitu nafanya.
Sasa maswali ni unakubali mashtaka ama unakataa?
Anakataa.
Na wewe mshtakiwa wa pili,
Anakataa kweli. Yes.
Kitu sielewi hapo, tumeshtakiwa kwa hii katiba mpya ama kwa hii katiba ama ile ingine?
wewe mambo ya katiba hapa sitaki kujua. Mimi nakuuliza mashtaka yale umeshtakiwa nayo.
Siwezi kubali mashtaka, maanake ile kitendo tulifanya ama ile kitendo mnasema ilifanyika, sisi tulikuwa tunafuata vile katiba imesema.
Yes.
Na hiyo siku president aliweka signature.
Yes.
Hiyo proclamation.
Yes.
Kwa hivyo wewe unakataa?
Kwa hivyo sisi hiyo nakataa.
Tunakataa. Si ndio?
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, mashahidi wote wako hapa ndani ya koti na kuomba utoke nje kama wewe ni shahidi. Mko hapa ndani shahidi?
Bwana mtu watu unakuwa na mashamba kubwa kubwa.
Kama ni shahidi tokeni nje.
Alafu sisi hatuwezi pata.
Wewe mzee ni shahidi?
Lakini sisi hatoki,
Kwa nini?
Hiyo
ataongea tu hapa.
Tokeni.
ilikuwa ni idle land.
Sheria inasema ya kwamba uwe uko nje.
Haita ya land inakaa kule
Wewe
Toka nje.
na sisi hatuna hata kwota.
Na si tuongee tu hapa, kesi ziko hapa ndani, tuongee hapa.
Mzee, tusisumbuane.
Eh? Asubuhi nasema kama sisi.
Sheria ya koti imesema kuwa ni shahidi.
Eh.
Shahidi yote akianza kutoa ushahidi, lazima uwe nje.
Eh. Ende nje.
Alafu utaitwa baada wakati wako.
Na ingeenda kabisa.
utashikwa.
Utashikwa kwa sababu umekubali kutoa ushahidi.
Kwa lakini angesema sisi angeleza asubuhi. Hapana kukaa tu hapa.
Mzee, mzee, mzee tafadhali. Mzee, wacha kupiga.
Anatoka hata ni kutoka tu. Na ongeleza sisi saa ile ilikuwa hapa itoke mbeleni. Akaa tu ndani.
Tusema
Ataita sisi.
Mimi Koplo Montomera nasema maneno nitasema mbele ya koti ni ya kweli, kweli utupu.
katiba.
E Mungu nisaidie.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali? Uliza.
Halo. Wamesema umetoka nini kwa miraa?
E murume.
Mlume. Niatia kunga.
Muga muno.
Niatia kunga ya kwanza, niatia kunga ya pili na niatia kunga ya tatu.
Ni nini hiyo?
Unasema nini?
Ni salamu.
Hiyo si ya kwetu. Hiyo ni ya kwenyu, hiyo si ya kwetu. Hata kama unataka kunisalimia sema muga, na sema muga muno.
Ah, muka.
Muga muno.
Muka ya kwanza, muka ya pili, muka ya tatu.
Muga keri. Hiyo ni yako.
Ama
Wewe mzee, wacha mchezo tena, uache kupoteza wakati.
sawa bana. Sawa. Leo nikukulianga lele.
Mzee.
Katiba ile enge ila ungatia.
Sasa wewe
Wewe umekuwa Mumeru ama unasema nini sasa unazungumza? Ni Kirinyaga, kinazungumza Kirinyaga Kimeru.
Najua kuongea.
hata sikumuelewi.
Najua.
Wewe umeambiwa na nani hapa watu wanaongea hiyo lugha?
Ongea
Niongee ile anajua.
Ongea Kiswahili hata sisi tusikie.
Oh. Haya. Nakuuliza namna hivi.
Uliza.
Wewe ulifuata katiba vizuri?
Ndio nimeifuata.
Asante sana. Unajua act nini? Act chapter 5 ya mashamba inasema namna gani?
Sio akto, ni akti. Na inasema kwamba hakuna shamba ambayo itakuwa indo, itachukuliwa ni serikali.
Very good.
Lakini sio kwa wakati huu. Kuna ile mkataba ambayo itaendelea na itatoka kutoka kwa bunge.
Wewe una shamba? Hata kuota una, si ndio?
Nina shamba, niko nayo kwetu.
Hata kuota una.
Ninayo kwetu.
Sasa unasikiaje yani mtu akiwa na shamba kubwa inakaa tu aito haina kazi? Unasikiaje wewe?
Kwa kusema ukweli ile shamba iko indo kwa sababu imepandwa miti.
Very good.
Na mnyinyi mnaenda kukata ile miti. Na mnajua kwamba serikali inahimiza kwamba watu wapande miti. Kwa sababu inasemekana it is 3% ya miti ile na inatakikana 10%. Kwa hivyo nyinyi mnaenda kuharibu maendeleo baada ya kuendeleza nchi.
Na katiba katiba inasema watu wale wako na hiyo shamba tuchukue pia sisi, si ndio?
Hali murume, hali baba, hali baba, hali baba.
Tukawane. Alefafa. Alefafa mheshimiwa basi.
Ni nini varevafa ni nini?
Alefafa Ndiye anasema alefafa, sijui alefafa inasema.
Maswali umemaliza?
Nimemaliza swali, sina swali
Na wewe
Ndio niko na swali
lingine na yeye.
uliza.
kwa huyu Mutumira. Mutumira, Wakati mimi sio papa yako tafadhali.
Baba. Sijakuita baba.
Eh.
Anakuitikia.
Okay, Sawa sawa.
Nakuitikia.
Wakati hii promulgation ilipita iliisha, wewe ulijisikia namna gani kama police officer?
Kama police officer na kama mwana Kenya nilifurahia kwa sababu Kenya ilizaliwa mara ya pili.
Na kuna zile sheria ambazo zilianza kufanya kazi immediately.
Kunazo zile zilianza wakati huo na kuna zile ambazo itabidi zikaliwe chini tena ndio zikuje kuimplementiwa.
Kwa nini patala wewe mwenyewe ukuje utulinde sisi tukichukua ile tukifanya vile katiba inasema tumeweka into act wakati huo huo, patala kutulinda, mbona ulikuja kutushika?
Nilikuja kuwashika kwa sababu mlikuwa tayari mume nini sheria. Mmevunja sheria.
Umesema umetushtaki na nini?
Malicious damage.
Malicious damage. Mahali hakuna kitu, somewhere idle ni miti imemea kivyake. Ni nini tulidamage hapo?
Hiyo miti ni mali ya wenyewe.
Hawa ndio wanaturudisha nyuma.
Sio unaona?
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine.
Ile sisi tunapasisha maneno.
Mheshimiwa, tungeomba
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio.
Uliza.
Ha. Sasa nakuuliza namna hivi ha.
Haye.
Wewe hapo hivyo unajua maana ya mtu na kuwa na shamba?
Ha.
Ha ha eh?
Ha.
Ha.
Shamba ni haki ya kila mtu kukuwa nayo.
Nakuuliza namna hivi.
Ha.
Eh?
Haye.
Wewe uko na shamba?
Ha.
Ha, si ndio?
Ha.
Na mimi nikiwa na shamba kuna ubaya gani ama kuna uchungu gani unasikia?
Habana sikia mimi uchungu. Shamba wewe nunua pesa yako. Habana nyukua ya ingine.
Yes.
Ha.
Wewe ulikuwako nikinyakua?
Ameona wewe mzuri sana.
Uliniona unanijua?
Hajui wewe anaona hiyo sugu.
Kuna mahali ushainiona pale?
Ya kaibo waria, mimi nasema mimi sijawahi ona wewe.
Na usiniite waria, mimi hapana waria namna gani wewe? Unajua uchungu ya unaona wewe ulisoma katiba wewe, ulisoma katiba.
Na anaelewa kabisa, ndo maana nafurahia.
Unaelewa kabisa, si ndio?
Ha.
Watu wale wako na mashamba kubwa kubwa, si ilisemekana lazima zikawanywe wale watu ambao hawana hata kitu hata kuota. Walisema namna hiyo, ha.
Haimurujini waria, wacha najibu swali moja moja.
Ndio.
Hii shamba hajasema jukwaa, iko tume anatengeneza kwa inasema aje bunge.
He.
Iko kamati inatengeneza kwa ndani ya bunge. Hiyo ndo atabanga ile njia hii mashamba anaenda kugawanya.
Ha ha. He.
Si rahia kama wewe anachukua mkononi ruhusa wewe naenda kujigawia.
Wewe hata ulisoma wewe.
Nasoma ha.
Hata ulipitia kilasi wewe. Kiswahili yako yenyewe hata inakushinda huko tu mambo tu ya ha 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 mpaka saa ngapi?
Ajasoma hiyo yote. Ya kai.
Toka hapo, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Huyu siwezi pishana na yeye.
Ndio niko na swali.
Uliza.
We mama, hiyo shamba unasema imekaa hapo mutakani.
Yes.
Hiyo shamba najenga Mwenyezi Mungu naweka hapo, lakini mtu mwingine ananunua mbele yenyu.
Ndio huyo alinunua, imekaa hapo mutakani kama haitumiwi.
Kusema kweli yeye habana tumia, lakini anabanda miti. Miti anasaidia.
Basi, alafu katiba chapter ya land inasema namna gani?
Napanda miti.
Any idle land itachukuliwa, si ndio?
Yes. Yes.
Habana hajasema hivyo.
So wewe ulisomea katiba gani wewe?
Huyu alisomea katiba wapi? Ndio nasema kuna cha kupishana na.
Si katiba inasema vizuri, shamba yoyote ambayo haitumiwi itatwaliwa na serikali, na sisi ni watoto wa serikali, kwa hivyo tuko na haki.
Yes. Ya kunyakua hizo mashamba.
Wewe yako ambayo umechengea nyumba tulikucha kwako. Yako ambayo umechengea nyumba tulikucha.
Hajakuja kwangu.
Basi toka hapo mama.
Shida yako ni nini?
Ala.
Nyinyi najukua hii ya wenyewe na katiba hajasema hivyo.
Unajua maana ya promulgation hiyo ilifanyika hiyo Friday?
Kimwambia hiyo ni kama
Ni kusema katiba ianze kufanya kazi.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine.
toka hapo.
Mama, unaelewa mambo hiyo?
Ajui.
Mimi najua amesema kwa katiba hakuna kuchukua shamba ya wenyewe.
Sikia. Sikia.
Na hii kwanza, hii kijana anajichanganya, anasema ati serikali anasema atachukua ardhi. Na yeye watoto ya serikali, hajasema watoto ya serikali, anasema serikali.
Ardhi. Kwani mimi sio Mkenya?
Kwani sisi hapana Wakenya? Sisi Wakenya.
Unayo shahidi mwingine? Asante.
Kama tunasema Kenya,
Kwani kama nyinyi ni Wakenya ndio mtu wewe, kama nyinyi ni Wakenya ndio mchukue mali ya watu kwa nguvu?
Na sisi hapana Wakenya ama eh?
Mheshimiwa, mpaka kuna wimbo inaimba mzuri.
Hapana, sasa vitu ziko idle, idle.
Hii
Alafu unakaa namna hivyo. Kwani sisi Wakenya?
Wimbo gani?
wimbo inasema ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya papa yangu, sitakuacha milele.
Ewe papa yangu, papa yangu, sitakuacha milele. Alafu sasa mnataka tuende wapi?
Alafu tukichukua kitu, yani mali yetu.
Ni kimya.
Si unasikia hii katiba vile mzuri inasema kama wacha, don't touch me please. Inasema namna hivi, Naomba uingie. Unasikia?
Mzee, wewe mzee, hujawacha hiyo upuzi yako.
Hivyo ndio katiba inasema. Lakini usifuate vitu zako. Namna gani wewe? Na hata nimemwambia hata
Songea hapa. Nimesema songea hapa ama urudishwe huko ndani.
no, hii ni katiba inaenda polepole mheshimiwa.
Katiba gani?
Hii ni katiba.
Tuletee madharau ndio tuambie katiba.
Hata ukimeza mate unasema naomba nimeze mate. Yes. Hii katiba ni mzuri, si mchezo.
Unajua hii katiba itafanya mfungo kwa sababu ya kufanya vitu zile ambazo katiba haijasema.
Sisi ndio tumesoma hii katiba, hata sisi ndio tulinotice ati kuna maneno iliangizwa hapo wafute.
Yes.
Si sisi tulinotice, tulisoma hii kitu kabisa.
Yes.
Hebu ita mashahidi tuendelee na kesi.
Si ati hatujui, tunajua.
Si kama ile kitambo tulikuwa tunajua. Hii ya sahi, ai yote.
Yeah.
Wapi Alexander?
Tena hii inasema utumie politely, politely, politely way.
Sheria ndio utajua sheria ni sheria.
Na hata mtu akienda kukuchapa kwanza lazima akuulize
Eh?
Kuja.
naomba nikuchape. Unajua? Hii haiendi namna hivyo vile watu wanafikiria.
Ingia, ingia.
Oh.
Hata sahi kwa hii katiba sahi tungekuwa tumepembelezwa na chai tunakunywa
Hii ni katiba.
Ulikuwa umesahau mimi eh?
hapo polepole.
Sasa wewe mzee, ingia hapo ndani. Hapana, sikusalimiana. Peana heshima, alafu ingia hapo
Ingia hapo ndani.
Hata kusalamia ni heshima.
ndani.
Bye mama.
Ingia hapo.
Nzuri sana.
Na wewe wanasoma watoto yako naenda shule.
Ingia hapo ndani. Eh.
Okay. Na nyinyi bado paka rangi.
Si, unasikia vile wanatumia Kiswahili.
Ingia hapo ndani. Wewe ni wa dini gani?
Bado paka rangi eh?
Wewe mambo ya rangi na kuhusu nini?
Na ni mzuri hii kwanza hii cardboard nataka kama nafaka rangi nataka ile furnish.
Wewe endelea na ile mambo imekuleta hapo. Wewe ni wa dini gani?
Yeah?
Wewe ni wa dini gani?
Kwani tuko kesi ya dini?
Lazima uapishwe na lazima useme dini yako ni gani.
Kwa vichwa.
Kuapishwa.
Unapotoa ushahidi mzee, lazima uapishwe ndio uonekane utasema ukweli.
Lazima uapishwe.
Mnaona kama nimekuja kusema rongo? Sasa kwani
Hatusemi hivyo, lakini wewe tuambie tu wewe ni wa dini gani.
mimi sijakuja kusema rongo. Na kama nafikiri ni rongo, wacha niende.
Sawa, lakini lazima uapishwe.
Wewe mzee,
Au wewe kaa hapo.
Mzee unajua ulifukuza mimi kwa mbeleni na makaa.
wacha ukija kotini, masharti ya kotini, lazima useme wewe ni wa dini gani ili uweze kuapishwa.
Lazima uapishwe.
Lakini nyinyi nasema ndio na mimi nasema kweli. Kama sisi mimi bado.
Mzee, ni sheria, lazima uapishwe.
Kwa hivyo mashati ya hii kesi ni
Koti,
Wewe ni wa dini gani?
mimi ni kanisa, mimi ni mzee ya kanisa.
utaratibu wa koti.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Hata mimi nimebasitwa na naitwa Lex Sampa.
Sawa. Sawa, inua hii Biblia. Majina yako kamili unaitwa nani?
Ya ni kidogo patia hii kubwa.
Hii ni Waislamu, hiyo ni Korani hiyo.
Hiyo ni ya Waislamu.
Hii na Naitwa Alexander lakini bibi yangu naita mimi Alexander Josephine.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Wewe unaitwa nani?
Na unaitwa nani?
Alexander Josephat Olemede Musirikon. Na mimi ni musaaji.
Sawa, inua hii Biblia na useme. Inua kabisa hiyo Biblia.
Okay. Yeah.
Inua kabisa. Sema mimi Alexander Josephat.
Mimi ndiye Alexander, si wewe.
Uendelee useme baada yangu vile nasema.
Fadala yako.
Nyuma yangu urudie vile nitasema.
Nyuma yako.
Mimi Alexander Josephat
Bila tasema mimi Alexander ni Josephat.
na hapa ya kwamba
Na napaka ya kwamba, na ya kwamba
na hapa maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii
maneno nitasema katika koti hii kweli kabisa, kwa katiba iliyowekwa.
ni ya ukweli. Mungu nisaidie.
Ongeza hiyo maneno siku hizi nasema.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sawa, endelea.
Na kwa nini niseme mambo ya katiba iliyowekwa? Nitaheshimu na kwa hivyo na kutumikia wananchi hivyo.
Mzee, majina yako kamili unaitwa nani?
Ile mimi nangoja hiyo maneno siku ile nitakuwa asiri, nitakuwa nasema kila siku.
Unaitwa nani mzee?
Si umesikia tu ike Alexander.
Unaitwa nani? Unafanya kazi gani bwana Alexander?
Business, mimi ni business, mimi na zamani nilikuwa nafanya broker, lakini siku hizi nimekuwa mwenyewe. Siku hizi hata na supply mchanga, iko na lori zangu mchanga na kware na chumba kware, lakini ile kware tulikuwa na chumba ilifungwa.
Wewe ni mfanyi biashara.
Sijui kama unajua iko mahali inafunguliwa kware.
Kwa hivyo wewe ni mfanyi biashara eh? Na kuishi unaishi wapi?
Ngibigoni he.
Kibiko he.
Karibu na kwa Lemondet ile gari yake nasema Mungu atosha.
Na eleza mzee, tarehe 27, siku ambayo ilikuwa ni siku kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya, wakati ambapo taifa la Kenya lilikuwa linazaliwa mara ya pili.
Ndio. Mimi nilishinja mbuzi. Mimi kusema kweli na ndio nasema mimi nilishinja mbuzi.
Ulikuwa wapi?
Hiyo sikukuu nasikia ni Kenya mpya kama kusaliwa mara ya pili.
Ndio. Wewe ulikuwa wapi?
Ni kama kufukuza beberu.
Wakenya wote walikuwa wale ambao hawakuwa wameenda Uhuru Park, walikuwa wakitazama kwa TV. Wewe haukuwa ukifanya hivyo?
Kwa TV sisi naona lakini kushinja mbuzi.
Ndio.
Na kutengeneza mno hata ilikuwa watu wengine imekuja kutembelea. Sasa wakati sisi naendelea, sisi nangoja wakati rais nasema naweka ile title, ile muhuri ya title inawekwa kwa title deed.
Seal, inaitwa seal.
Na seal.
Inaitwa seal, eh?
Seal.
Seal ndio.
Naweka seal.
Ndio.
Kama ile yakapatiwa title.
Baada ya kuandika kutia sahihi.
Ndio nimeona kila kitu. Basi nasema basi rais nainua naonyesha katika lilimwengu yote najua Kenya ni mpya. Hata sisi mashangwe sana. Wakati sisi mashangwe, sisi mekaa tu sasa nakunywa supu kwa sababu ya kwa shangwe.
Ndio.
Sisi imesikia watu nakipiga kelele, hata umbwa kwa santi anapiga kelele sana. Sisi imeanza kuangalia umbwa. Umbwa anatoka naenda na kwenda kwa jirani kwa upande wa barabara iko mjirani.
Ndio.
Iko hapo anaitwa Baba Paulo.
Ndio.
Ondiek.
Ndio.
Sisi imeenda na tunaona watu imeenda shamba yake upande ya chini. Mahali tambarare.
Ndio.
Ni kiwanja. Lakini imeliweka miti, serikali na miti na fanta, lakini hana amei kitu kingine ni nyasi tu na miti.
Hajajenga huko. Ndio.
Bado jenga kwa sababu yeye ako na shamba kubwa. Sasa hata mimi iko shamba kubwa, lakini mimi na kukombolisha.
Ndio.
Na kukombolisha watu. Wewe nakombolisha watu yako.
Mimi sina kubwa.
Unaona?
Ya kiasi tu.
Sasa sisi nashangilia, wewe unashangilia nini? Kwa sababu watu yuko mashamba naona.
Mzee, endelea, alafu ikawa namna gani?
Lakini Mungu atakukumbuka eh?
Ni sawa sawa tu.
Ndio. Sasa mzee, wacha nikueleze. Ile watu nabeba makikinki na nabeba masirikenge, inasema haki yetu, shamba yetu. Imeingia, wacha imeenda kwa shamba. Ingine nashimbua, ingine naweka sirikenge, ingine naanza kukata miti. Mimi nashindwa, wewe mzee nauza shamba. Ondiek bado kwa nyumba yake, sijui imeenda imeita sikisukuu wapi, imeita. Na bibi yangu kwanza ndio ilikuwa anasumbuka, anaenda juu kutafuta. Basi imeita ile mzee kuja hapo, tukaona ile watu nasema ati sasa katiba na ruhusu yawa kuchukua shamba ile nakaa empty. Kwa sasa imekuwa yao. Ai, ni mbaya kwa sababu hata yangu ataenda nao. Na mimi yuko
Na hata bunge ilikuwa itatengeneza kamati, commission,
na nasikia bunge itaenda kutengeneza hiyo
tume ya taifa ya kuhusu ardhi, utaratibu, uongozi wa ardhi.
ya kufanka ile shamba. Ile shamba hakuna mtu na ni serikali na katwa.
Ndio.
Hapana kuchukua kwa bypass, ndio?
Grab, yes, yeah.
Nataka kuchukua bypass.
Kwa hivyo wewe mzee unaelewa ya kwamba serikali haisemi kwamba itanyang'anya watu mashamba.
Bado sema.
Ni tume ya taifa kuhusu ardhi ambayo itatengenezwa na bunge, ambayo itatengeneza sheria ambayo itakuwa itapelekwa bunge, iidhinishwe iwe sheria kuhusu ardhi.
Yes. Yeah. Yes. Post. Kwa wana bill of right.
Yeah?
Ya?
Kwa bill of
Hapana, Bill of Rights. Chapter on land mzee.
kajata kapi kajata tu.
Na wako wapi hao watu?
Wewe unaongea nini?
Kwa siji hii watu ndio ile, lakini hapo sasa iko kwa bill of right, bill.
Mambo ya shamba iko katika chapter ya land.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una swali?
Oh.
Nina swali.
Uliza.
Wewe ulisoma katiba kwanza? Ulisoma katiba?
Najua si umesikia nikisema inaitwa mwisho.
Very good. Kama ulisoma, ile mashamba inakaa aito inafaa kupewa watu kani ama watu kani wanafaa kuchukua? Sinu?
Wa Kiswahili wanasema wa akufae kwa siki chati ya iname.
Good.
Yeah.
Na mimi nilinama ama sikuinama ndugu yangu?
Yule nama ukachapwa na ukashikwa.
Sina swali lingine bado, sina swali lingine bado.
Mshtakiwa wa pili.
Ndio, niko na swali. Hiyo shamba ambayo unasema imekaa hapo kwa muda sana na kuna kitu yoyote iko nayo apart from miti?
Hiyo shamba hata imekaa hapo lakini haijazeeka, iko tu, iko tu.
Hiyo miti ambayo imepandwa kwa hiyo shamba ni yako?
Kwa shamba ile yangu ama ile na nyinyi natafuta kuchukua.
Hiyo shamba ambayo iko idle, hiyo miti imepandwa hapo ni yako?
Si fado, si yangu.
Na kuna miti yako yote tulikata.
Wewe mjinga sana.
Tunaye shahidi mwingine?
Okay, mimi sana.
Mheshimiwa,
Mtu nakaa, si ununue shamba yako.
Sasa kama hata unashindwa anaingilia wapi?
Imagine.
Au kukata yake?
Aki vitu zingine za kucheka tu, si ulongo kwa sababu
asante sana mzee.
Na katiba iliidhinishwa.
Mzee na bibi yangu umeonana?
Ndio, niko hapa.
Ingia nani?
Ah, yes.
Yes, jirani ndio.
Nimeeleza sawa kila kitu.
Mzee kaa chini.
Lakini hii watu nauliza mimi maswali ya ujinga. Hata hawana namna na hawana shamba. Na wanakuja na wanashindwa hata kujitetea.
Mzee, kaa pale kama
Utatoka nje tu alafu ndio nimalize tu. Hata unaweza nisubiri hapo.
Ah, hata bibi yangu ako hapa.
yeah.
Yes.
No. Oje. Fanya hivi, niko hapa
Yeah.
Mzee.
kwa.
Wewe mzee, huwezi pita vizuri vipi bila kuruka hivyo?
So hii clip ya pili nayo ni about time kuna floods na watu wa boda, especially Kenyans, wana insistingi tu sana kuvuka na kurisk hata kama kumenyesha. So Makokha apparently alirisk anajaribu kuvuka na hiyo mafuriko yote. Mbaya.
Makokha Makacha,
Ndio.
Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 28 mwezi uliopita mwaka huu ulihatarisha maisha ya abiria wako ambao ulikuwa umembeba kwa pikipiki kwa kuvuka mto ambao ulikuwa umefurika na maji yalikuwa yakikimbia kwa kasi, na ulikuwa umezuiwa kuvuka, ukasema lazima uvuke.
What?
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
But nakataa mheshimiwa, nakataa, I'm still refusing. Nakataa kabisa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi, tafadhali naomba uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi.
Unaambiwa mto umejaa na wewe unang'ang'ana uvuke tu.
Wacha nikwambie madam, kitu ambayo hujui.
Shahidi wa kwanza, askari.
Wewe.
Naongea na madam, sichaongea na wewe.
Madamu ni nini?
Sema huyu ni mheshimiwa, hebu sema mheshimiwa.
Harakisha.
Na, mheshimiwa, wacha nikuambie. Mtu alikuwa ananiambia ati nifuke, sio mwingine. Ni mtu wanafanya kazi kwa serikali. Ni kweli.
Kwani wewe una macho ya kuona kwamba mto umevuka?
Unaona Kirui na nani ndio walikuwa wanania
Nyamaza.
Jiapisha.
Kirui na ni
Nyamaza.
Subiri kidogo.
sawa.
Mheshimiwa, tunaweza endelea?
Na Kipro mheshimiwa.
Endelea.
Wewe tulia.
Sawa.
Endelea.
Mimi
Niko na swali. Askari.
ndo.
Nakuuliza namna hivi. Pikipiki ilikuwa yako?
Bikibiki alikuwa yako.
Very good. Nakuuliza, maisha ilikuwa ni yako?
Na silienda na maji. Maisha ni yako.
Maisha ni yangu, ni kweli.
Wewe bangwingwi.
Mimi sipangwingwi, ni kweli. Nakuuliza namna hivi, wewe nilikupepa kwa pikipiki?
Hapana.
Sikukupepa, si ndio? Na ni kielele gani unaleta hapa ambaye mimi sikuelewi?
Mimi na wewe nani ako na kelele? Wewe nataka kushindana na maji nguvu.
Wewe ndio kuna kelele.
Kelele yako alifanya bikibiki yako akapotea.
Nikishindana na maji na nguvu, ni wewe nashindana na wewe.
Ukihatarisha maisha I come in, sababu wewe tayari alikuwa
You come in as you, as you, as police officer.
as a police officer. Ndo sababu hata kama maisha ni yako, wakati wewe anahatarisha maisha, mimi lazima achukulie wewe hatia.
So maisha ni yako. Mimi ni baba yako ama mimi ni ndugu yako?
Hata
Wewe
Wewe.
Namuuliza tu mheshimiwa.
wacha kutumia lugha chafu hapa.
Namuuliza tu mheshimiwa.
Muulize swali ambalo lina maana.
Mimi ni ndugu yako? Mimi ni ndugu yako ndio unakuja kunisaidia?
ungekuwa unanijua kama wewe angekuwa ndugu yangu.
But I don't know you. Nisikujui. Sina swali lingine mheshimiwa kwake, yes.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa.
Na unatolea watu ukali na kung'oa macho, unang'olea nani macho?
Bwana Ondiek.
Ni vile yeye ndiye ananiuliza, ananisaidia kama nani ka asi huu.
Heshimu koti. Bwana Ondiek.
Si askari mlinda usalama.
Hapana, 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 kwendangi namna hivi mheshimiwa. Mimi sipangwingwi mimi.
Wewe huwezi saidika.
Heshimu koti.
Eh?
Sasa afadhali mimi nijipange mwenyewe.
Sasa nani amekupanga?
Some people they should grow up.
Wewe mshtakiwa ujaribu kaa kimya. Majina yako kamili.
Mbajira. Si ndio huyu alisema pangwingwi, lakini maji limpwanganga.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe nyamaza mzee.
Wewe una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Nyama nakula ya ng'ombe.
Wewe mzee, wewe ndio nilikupepa kwa potapota.
Na wewe unaita watu wazee. Unajua niko na miaka ngapi?
Na kuuliza swali nijibu swali yako.
Mimi naenda ni mzee sasa.
Na nitakuchapa sasa.
I'm a young boy.
Saa hii nitakuchapa.
Wewe.
Wewe na wewe utamchapa, unamchapa nini?
Vile naona. Sasa mbona sasa ananipotezea wakati mimi nataka kwenda nyumbani bwana.
Kama huna maswali nyamaza.
Niko na maswali.
Uliza.
Ala, nikieleza hii mahakama kulikuwa na maaskari hapo, na hao maaskari ni mmoja alikuwa anaitwa Kirui na huyu mwingine alikuwa anaitwa Kiptoo. Walikuwa hapo na wao walikuwa wanachunga hiyo watu wasipite, lakini hao walisema ati maji iko chini, mimi nipite. Nitakuwa nasema urongo? Nitakuwa nasema urongo?
Hiyo nasema urongo.
Ulikuwa kwa
Wale polisi alikuwa hapo, ilikuwa polisi mmoja sio lady, na hiyo ingine wawili walikuwa wanaume. Na hakuna polisi ambaye alikuambia uvuke. Walikuwa wamekataza watu kuvuka. Wewe ndio ulikataa. Na hata tulipokutoa ndani ya maji, you are so arrogant, you had the audacity ya kuniambia nikikufa nitazikwa kwa shamba yenu.
Na ni ukweli nikikufa nitazikwa kwa shamba yenu kweli.
Ati tunakulilia wewe ni ndugu yetu.
Halafu tena acha ndugu ya nani? Mimi ni ndugu yako?
Si wewe ndio uliuliza namna hiyo?
Mimi sina swali lingine kwa huyu mzee.
You are a Kenyan.
Mimi si ndugu yako.
Tunaye shahidi mwingine.
Ndio.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja
Achana na mimi bwana.
Mnataka niendelee?
uamuzi wa koti.
Siwezi kuwa na ndugu mweusi namna hivi
Wewe.
Na wewe ni mweupe.
mheshimiwa.
Wewe ni mweupe.
Mimi kwetu mimi ndio brown at least mheshimiwa.
Heshimu koti.
Sasa wewe na huu tofauti iko wapi?
We na huyu tofauti iko wapi?
Ni mzee baba mzima. Sijui na watu wanachukua watoto na wafanya mavitu.
Ya ule ni too much mheshimiwa.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Mama. Sorry mheshimiwa.
Karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa?
Lakini Kipro vile mlinifanya siku hiyo hamkunifanya vizuri.
Wewe. Wewe, mimi na wewe tunachuria haki.
Mkiwa na Kirui. I remember.
Wewe
Wewe.
Kaa kimya.
sikiza vile unaambiwa.
Ni kweli lakini hao nimekaa
Kaa kimya. Imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama muita.
Feri.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine, ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Okay.
Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Waita.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, ukiwa hapa ulipo, unaweza amua kupakia hapa, unyamaze kimya, usiongee kitu, ungoje uamuzi wa mahakama.
Yes. Nisiongee kitu. Oh.
Mshtakiwa, utajitetea ukiwa wapi?
Ni hapa hapa.
Uko na shahidi? Shahidi wako ni nani?
Kawira mheshimiwa.
Amefika kotini.
Alikuja, nilimwambia kuja, akaniambia by saa 4 saa 5 atakuwa amefika mheshimiwa.
Hebu angalia kama yuko
Umesema Kawira Makwa.
Kawira Makwa mheshimiwa.
Haya.
She's your wife mheshimiwa.
Eh?
She's your wife.
Wa nani?
Wow.
Mheshimiwa yuko tayari?
Wako. Sema my wife.
anaweza kuja mara moja dakika
My wife.
Yes.
kidogo tu tumalize hii kesi ya huyu mtu ambaye hajielewi.
Harakisha.
Najielewa kabisa mheshimiwa.
Wewe utakwendaje kuvuka mto na imejaa na unaona maji yamejaa?
Heshimu koti.
Ni curiosity.
Ewe.
Eh?
Curiosity.
Hiyo ndio nini?
Ile yani ni kama unajua ukiitwa na kifo tu unaenda tu mheshimiwa.
Sasa we kifo ilikuwa inakuita. Si ungeenda peke yako badala ya kubeba huyu shahidi?
Haya.
Tuliponyoka mheshimiwa.
Haya, kaa kimya.
Nimekaa.
Majina yako kamili?
Kawira Makoa.
Kawira Makwa. Kawira Makwa. Wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Kato?
Mbeko.
We, hapa tujakuja mchezo.
Ndini ya Sande.
Wewe ni Mkristo. Oh. Haya, kamata hii.
Kawira obabole sema kala mangana gosi papa.
Nkaria uma.
We, mshtakiwa kaa kimya, ukae kimya.
Ndio, ndio.
Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makwa.
Mimi Kawira Makoa na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Kweli mtupu.
Asante sana Kawira Makwa.
Kwani unakimbizwa?
Na nani?
Unaongea hapa.
Bi Kawira Makoa.
Yes.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Ninafanya kazi ya soko. Mimi ni musuusi.
Kazi ya soko unamaanisha nini?
Mimi ni musuusi.
Aha, na unaishi wapi?
Kariobangi.
Kisuusi ndio nini?
Wakuusausa vitu ndogo ndogo.
Kuusausa huku na kule.
Muuzaji.
Msuusi.
Wewe ni
Si huwezi sema muuzaji.
Tumezoea hiyo msuusi.
Musuusi.
Eh?
mchuuzi.
Musuusi ule ana
Wa kusuka nywele.
Anachuuza vitu. Wewe ni msusi ama
Mchuzi, mheshimiwa, mchuzi.
Musuusi.
Mchuzi.
mchuuzi?
MCHUZI.
Wewe ni mchuuzi una uzauza mavitu pale.
Hoka.
Hoka kama hoka.
Ye ni hoka.
Oka. Oka.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 28 mwezi uliopita?
Huyu ni bwana yangu. This is my sweetheart, my seremende.
Oh yes. Tena baya sana sana papa.
Ya nini?
Wewe, si
Wewe.
Tunapendana sana.
unyamaze.
Na nyamaza na ukiwa utaongea tumia Kiswahili.
Tunapendana. Sawa.
Eh?
Sasa kutoka tuoane, my sweetheart, my seremende.
Umesema yeye ni nani?
Yaani ule wa ndani ya roho pale kwa msipa, in the artery of pulmonary.
Oh yes.
Hapo ndani.
Sasa.
Oh my goodness.
Sasa tumekuwa tunateseka sana mara nyingi. Mara anaenda mjengo anakosa kazi, mara ninaenda ninauza uji. Tumekuwa tukijaribu tu mambo twingi.
Mama, wewe unaweza enda straight kwa point ueleze nini kilitokea siku hiyo kwa kujenga na mjengo.
Hapo ndio naelekea. Inside. Sasa finally Mungu akamsaidia akapata bonda bonda. Na mara nyingi sana nimekuwa nikimwambia akuwe ananipea lift asubuhi, kwa sababu naraukanga asubuhi na mapema, naenda natafuta zile mandisi za kamera, maembe za kamera, ninaenda kuuza. Anakataa kunipea lift kabisa. Lakini hiyo siku umesema tariki 28, huyu mtu alinibembeleza anipee lift.
Kwa ufupi?
Akanipea lift na hiyo bonda bonda yake.
Na mimi kwa mind nikajiuliza, nikaaji huyu mtu amekuwa romantic leo na vile anakuangi romantic.
Sasa
Mimi kawaida, mimi ni single, sina kitu ya kusema, yeye ndio kiswa. Nikapanda bonda bonda tukaenda.
Wow.
Vile tukiwa njiani, okile.
wewe
Tukiwa njiani tunaenda, tukaenda tukakuta watu wako magari ziko hii side na magari zingine ziko ile side, maji imefurika.
endelea.
Na watu wamejaa huku kando. Watu wote wanatuambia tusivuke. Huyu naye ana insist tuvuke.
Akaweza kuvuka?
Tukiwa tunataka kuvuka, watu wote wanatuambia rest in peace. Namwambia usikii watu wanatuambia rest in peace.
Wakimaanisha nini rest in peace?
Si wanatukataza.
Mwishowe mliweza kuvuka?
Sasa tukiwa tunavuka tukiwa katikati re tiruru oje rogo tukondoria.
Hiyo ni nini sana nasema?
Tukabebwa na maji tukapelekwa kwa karabati. Na kuambia kumbe wahenga hawakukosea waliposema siku za mwizi miti yote uteresa.
Sasa hiyo siku nini ilifanyika? Mwishowe uteleza.
Ati siku ya mwizi miti yote uteleza.
Miti yote uteresa.
Siku ya mwizi ama
Uwa ni siku ya mwizi ni ya...
Na siku ya nyani kukufa na kuambia marejeo nkuwa ngamani.
wewe.
Kwa sababu mtego ya panya ilisika waliokuwemo na majirani zake, na mimi ndio nilikuwa panya.
Sasa baadaye nini kifanyika? Wewe uliweza
Si baadaye bonda bonda ikabebwa, mimi ndio huyo nikabebwa, ndawira ndio hiyo imetolewa, bagi ndio hiyo imebebwa.
Ah, iwe enga wewe huko
sasa
Huyu naye
pepo ulishuka
sasa sawa tumalize. Nyamaza wewe, nyamaza wewe, nyamaza wewe.
kwa boda boda.
Tulia.
nilishuka wapi na nilibebwa?
Wewe, wewe.
Unakumbuka tukienda kufika katikati ulikimbia.
Wewe, wewe.
Wewe.
Haya basi tumalize hivi.
Wewe
Namwambia vipi? Yeah.
Wewe sawa sawa.
kimya, wacha malize kutoa ushahidi.
Huyu jamaa ambaye alikubeba amesema bwana wako, unaweza muona kwenye koti?
Si ndio hiki kilikuwa karibu kunikomititia
Ni hayo tu
Na
suicide.
mheshimiwa.
swita tumulanga ndio hiki, si ndio?
Kama sio watu walitusaidia na polisi, tungekuwa wapi saa hii?
Kawera. Kawera, si ni mimi nilikwambia ushuke, mimi nipite peke yangu kakataa.
Wewe uko na swali kwake?
Kumbe ulikuwa unataka ni commit suicide.
Ndio hiyo swali namuuliza.
Uliza swali, wacha kushinda ukitisha tisha watu hapa.
Ndio Kawera, si ni mimi nilikwambia ushuke, mimi sitaki kwenda na hiyo potapota kwa hiyo maji. Si nilikwambia namna hiyo, ukakataa.
Ni uongo, kumbe ulinibembeleza unibebe ndio uniue, ubaki na kina Kairothi. Ubaki na kina Kairothi.
Kawera, kwani ni mara ngapi ndako bwana ndako yanza na hivo
We.
Wewe.
Ni urongo, ni urongo
unisikiangi? Si ni orongo tawe.
Wewe ongea Kiswahili.
Mheshimiwa, ndio hiyo nilikuwa nasema huyu ni pipi yangu, na mimi pipi yangu nikimwambia kitu anasikianga, lakini hiyo siku she was forcing me to cross the bridge, the whatever, the water, inside the water, mheshimiwa, which is I refused.
Mimi.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa, sina maswali ingine
Asante mama.
Asante wakati wako, ondoka.
kwako. Anga sasa unaona sasa mangana yako naona sasa mpaka makufungwi
Owatendoni. Na for now I am no longer your wife.
Wewe heshimu koti, heshimu koti.
Betera mbarie nawe. Oh, sorry, sorry.
Ondoka.
na nikufungwa ni hivi mokore mangana yako sorry yoyo.
Toka kule nje.
Sasa
Ninaenda kuolewa na Sibiriano.
Wewe.
Hata una.
wewe na huyu bibi yako ni nani yuko nomo? Nani yuko nomo?
Sisi wote hatuko nomu mheshimiwa.
Na ni kweli hamko nomo. Ikiwa huu ndio bibi na wewe ndio bwana, hapo pana kazi.
Si urongo sana sana kwa pipi.
Mshtakiwa, kesi yako hata si kesi ya kushindia ikipotezea watu wakati hapa.
Ni kweli mamangu.
Manake unatakiwa ufahamu ya kwamba katika hii makosa umefanya, sheria yake iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 243.
Hiyo aona. Yes. Ndio.
Na ujue ya kwamba mzee, maisha ni yako.
Ni kweli sipangwingwi.
Ni nani amekuuliza?
Anasema tu.
Ikiwa we mwenyewe utashindwa kujichunga na unaona hii ni mto, haswa wakati wa mvua na maji yanafurika mpaka yanapanda, hata yanavunja mpaka manyumba, yanavunja miti na inapita na inaenda kabisa.
Ni kweli.
Pikipiki ndio itakosa kubebwa,
Ilipepwa mheshimiwa, ilipepwa.
ilibebwa. Kwa hivyo wewe ndio ulienda hasara, na una bahati kwamba hata wewe ukupoteza maisha yako na ya huyo bibi yako, na si wewe peke yako. Nimeona watu wengi hata kwa TV hapo. Wewe unaambiwa usivuke hapa, pana maji mengi. Mbona ule amepita? Kila mtu na siku yake.
Ni kweli.
Si umesikia huyo mzee alikuwa hapa vile amesema, siku ya nyani kufa miti hufanya nini?
Miti ukauka. Ama alisema aje mheshimiwa?
Miti huteleza.
Oh, miti uteleza.
Akijaribu hii akakuta inateleza akarudi chini. Kwa hivyo asiyosikia la mkuu huvunjika wapi?
Oh. Shingo.
Lakini wewe hata Kiswahili chenyewe hujui.
Ni methali tu.
Uvunjika mguu.
Oh, mkuu.
Kwa hii leo Koti inakusamehea kwa sababu ulipata shida sana.
What? No, what you mean? Umenisamea?
O, nimefanya makosa?
Ni kufurahi, ni furaha mheshimiwa.
Mbona unaniuliza what do you mean?
Sorry, I'm sorry for that mheshimiwa.
Ama nikufunge ndio
Hapana mheshimiwa, usinifunge mheshimiwa, please.
Koti imekuachilia.
Wow.
Lakini wakati mwingine mvua ikiwa inanyesha na uende ukute mto umefurika, hata mtaro ule umezoea kuruka, ukute umejaa maji, tahadhari na uweke amani.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa?
Ni sawa mamangu.
Toka uende.
Alafu nilikuwa nauliza tu in a polite way. Hiyo pikipiki mtanilipa siku gani?
Nani akulipe? Kwani sisi ndio tulikutuma uende ukavuke mto kaa imejaa? Enda ukachunguzane na insurance yako huko. Sisi hatujui mambo ya pikipiki.
Na maji ya karai.
Ah, toka.
So na hivyo ndio kwa koti kuna kuanga, lazima utumie official language na sometimes judge anaweza kusamehea kumbe. Yeah. And then to avoid risks kaa hizo za mafuriko, watu wa boda, watu wa Chelsea. Thanks for watching.